Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanamke ambaye Uchebe ameweza kutuonesha na tumeweza kukuletea story kwamba ameweza kumpokea kutoka airport, na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni ni kwamba Juma Lokole bwana kaweza kuposti tena video nyingine ambayo inaonesha mdada huyu bwana amepelekwa shopping na Uchebe.
Yep. Yeah. Ameenda kutafutiwa pamba kali.
Ameenda kutafuta pamba kali. Unajua mtoto bwana unapomleta mazingira ya nyumbani na ukamwona labda ana mapungufu fulani, labda nguo fulani hana, labda alikuwa amezoea nguo fulani za kukaa katika hali fulani ya hewa, ya hali fulani ya hewa fulani, lakini amefika Tanzania either joto kali au Tanzania bwana kuna mavazi fulani fulani ambayo ukiyavaa ukatembea mtaani hayana unajua tena uzungu.
Yep. Yep. Yeah.
Unapoongea hey, wewe umeanza kuwa sivi na uzunguzungu
Kwa unaanza kuiga tabia za kizungu.
na tabia za kizungu, maana yake labda anaweza kaja na mavazi ambayo si yale ya kuvaa Kiafrika Afrika, kwa sababu mtoto huyu ametokea UK.
Okay.
Kwa maana yake Uchebe ameamua kumpeleka shopping.
Okay.
Lakini vile vile shopping sio kwamba lazima tu awe na mapungufu fulani, unaweza kumpeleka tu.
Yeah. Sio lazima kwa sababu nitakuwa kidogo na mimi labda napenda nguo za huku Bongo. Amefika sasa nataka napenda na mimi nikavae nguo twende au twende tukakununulie nguo. Kwa anampeleka, kampeleka bana shopping kwa mara ya kwanza.
Kampeleka shopping. Kitu cha kwanza kwanza cha kufanya mtoto kafika shopping.
Kitu cha kwanza mtoto kafika shopping. Kunafanya mnaongea nini sasa? Kwa na hii ikiwa ni kiki basi Uchebe mimi namnyoshea mikono kwamba wewe ni mtaalamu wa kiki Afrika Mashariki na Kati.
Uchebe ana moto.
Yaani wewe ndio mtaalamu, wengine watu wasubiri.
Ikiwa ni kiki.
Ikiwa ni kiki na yenyewe labda tu anatafuta tu kwa sababu sasa nanili asivi Shilole amesha move on. Asivi karibia mwaka mzima sasa yani. Inaelekea mwaka mzima.
Karibia kwa mwaka mzima.
Karibia mwaka mzima wameshaachana na Shishi, na Shishi ameshapata mwanaume mwingine. Kwa hiyo manake kama na hii hapa itakuwa ni kiki, huyu mwanamke amemtafuta tu kule amemkodi, au ni wa mshikaji wake, au ni wa Fred Vunja Bei, au ni wa nani amemleta tu ila anapitia kwenye mikono ya nani? Ya Uchebe. Itakuwa sio fresh. Uchebe itabidi ufanye maamuzi kwa sababu unajizibia riziki. Kuna wanawake wengine wanatamani kuwa na Uchebe afu Uchebe unaonekana na mwanamke mwingine, kumbe sio mtu wake, ni kiki tu. Inakuwa sio poa.
Kwa sio poa. Kwa Uchebe unaweza ukakosa bahati.
Yeah.
Kizembe zembe.
Wanawake wanakuja wasema da sasa tena Uchebe nilikuwa nataka niende nimwambie mimi lakini nikapata mwanamke mwingine, da sasa nafanyaje basi ngoja tu nimwache. Kumbe yule mwanamke sio mwanamke wake, ni kiki tu za kwake. Uchebe anaamua tu ili kuwatetemesha na Insta kwamba asionekane ni mzembe kivile, kwamba toka umeachwa na Shilole hajapata mwanamke mpaka sasa hivi. Kwa maana yake alikuwa anamtegemea Shilole tu.
Eti toka macho na Shilole hajapata mwanamke mpaka sasa hivi.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ndio inavyoonekana ni hivyo, kwa sababu tuliamini Agnes ni mtu wake. Agnes naye kumbe ni mchongo.
Sio mtu wake.
Asifu tumepata hapa mzungu, si ni mzungu, si ni mzungu, ametoka UK amekuja. Huenda naye nikawa ni story tu nyingine tu, ni kiki baadaye anapita hivi. Kwa hiyo anaonekana mwanaume bado haja move
Wow, mbona mtindo ulivyojaa huko? Aje
Hii ni gani?
eh?
Black. This one. Mimi napenda hiyo green.
Hizi rangi nzuri babe.
Yeah.
Nice color.
But nahitaji black.
Black.
Yeah.
Okay.
Oh, no, thank you.
Ah, hii nice.
Sipendi.
Nice color.
Sasa baada ya Uchebe kumpeleka shopping, Juma Lokole amekuja na kusema kwamba Uchebe wewe, Uchebe wewe, Uchebe jamani, doze doze, bado tunaomboleza please. Bado tuko kwenye maombolezo please.
kwenye mombolezo. Hawaache kidogo.
Hivi kwamba jamani, kwani size yake haijui jamani, mwambieni kuna small, medium na large, x large. Ndo nini nguo, kwamba nguo kuzinukisha majasho alafu hazinunui zote ndo inakuwaje jamani?
Okay, wanamwambia mzungu.
Mzungu kwamba mzungu sinaonekana alikuwa anasema labda hiyo.
Alikuwa anachagua chagua nguo.
Sasa huyu hapa anasema kwani hajui size yake? Ala, kuna wengine kama mimi aga sichagui size.
Kwamba kuna medium uangaliage.
Naangalia nguo inayonitosha yoyote.
Yoyote. Kwa hiyo ukijaribishia ikakutosha
Kwa sababu unaweza ukapewa labda unavaga medium, ukapewa isikutoshe.
medium. Isikutoshe. Ikawa ndogo.
Ikakutosha large.
Ya kweli kabisa.
Manguo hayaeleweki. Ukienda makalili namba, mimi navaga namba 32.
Eleweki. Unapelea. Naomba namba kubwa na ndogo, sure point.
Kumbe kuna 32 kubwa na ndogo.
Point not. Kwa mzungu yupo sahihi.
Mzungu ipo sahihi. Testia nguo zozote, wewe ni mteja mfalme.
Zote.
Hata akichafuka mtajua mtauza hivyo machafu kwa ni shilingi ngapi? Ndio biashara, ndio changamoto ya biashara hizi.
Mteja ni mfalme.
Takao heshimiwe. Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani huyo mwanamke ni wa Uchebe hajui anavaa namba ngapi jamani, mpaka jaribie nguo zote azinukishe makwapa. Sipendi ukweli. Anasema mimi najua mtu unajijua namba yako ya nguo unazovaga, unavaga namba ngapi kuanzia chupi mpaka zingine zote. Anasema basi unakuta anajaribia nguo zote na hapo wala asinunue chochote.
Hapo ndio inakera. Nimesha kumwona Isma ashaye kusema hicho kitu kwamba kuna madada wanakuja wanajifanya kila nguo anajaribishia, alafu kimwambia bei anaruka.
Kwamba
Anasema no, je hiyo yani mpaka inakera, yani mtu anaulizia hii kumbe na ina bei hamna hii hapana, anavua. Na hiyo naiomba, anavaa, kumwambia bei anaruka. Kwa anakuta amevaa karibia nguo zote mle dukani, alafu anaondoka zake, anunui kitu chochote.
huyu hapa anasema kwamba dadangu wewe kwa michambo du, ostazi anarusha ngumi kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba ndio maana mimi sipendi kununua nguo za uchochoroni. Mtu anajaribia anazinukisha zote makwapa alafu anazirudisha. Ukienda supermarket uweze kujaribia mtu kwamba uwezi jaribia. Mtu anachukua saizi yake, na ndio maana kuna risiti unaruhusiwa kurudisha, sio hivyo mimi sipendi. Anasema nguo avae mtu mwingine aje anunue mtu mwingine.
Kweli.
Kwa hiyo na mind mdada kutestia.
Watu wamemind kwenda kutestia testia nguo na kuvua, na unajua matisheti mengi pale amekusanya na Uchebe, wanda Uchebe tu amchukue tu yote, anachukua hiyo na hiyo na hiyo, tuenda kujaribisha nyumbani. Zikikubana tutawapata wadogo zangu, au zikiwa kubwa tutawapata washikaji zangu wakubwa. Fresh chap mara moja, unaokoa muda.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umesema upo Lindi, haya Kilimanjaro umefika lini tena? Wanyamwezi mtaacha lini ujanja ujanja? Mimi nilishaacha bado, kwamba mimi nilishaacha. Bado nyie tu ndio mnatuangusha. Kwa sababu kwamba kumchungulia kwamba kumchagulia mwenzie rangi za kina mjomba Nchumali ndo nini hicho jamani? Eti Uchebe anamchagulia rangi za mjomba Nchumali.
Nani anachagulia nguo ambazo sio mjomba Nchumali
Huyu mwingine anasema kwamba wananunua ama wameenda tu kuachia mijasho yao huko.
kwenye nguo za watu.
Unaweza kukuta wameenda kweli kuchukua video.
Wako busy tu nini?
Ndio mastaa wetu wa Bongo hao itakuwa ni hatari.
Chukua chukua mavideo nini, afu anachukua nguo afu baadaye anaondoka. Kwa hiyo inaonekana Uchebe alikuwa amempeleka mpenzi wake shopping. Kumbe hapana. Ila mimi na wasiwasi huyu atakuwa amemletea mshikaji mwingine.
Ilikuwa ameenda
Yaani hapa ila Uchebe itakuwa kae naye mimi, ila sija kujua ni wa kwangu. Acha tuone kufikia mwezi wa tatu hivi. Wangapi? Wanne. Tutakuwa tumeshapata majibu ni wa Uchebe au ni wa nani.
Kwa nini wewe unaamini sio Uchebe?
Uchebe kwa kutoka kwa Guinness mimi alinivunja moyo kabisa sasa hivi. Hadi nione labda msikitini kabisa na mikono wameshikishwa mikono, wana dua pale ya ndoa.
Watu wanashikishwa mikono. Angalia kina Jux hapa juzi hapa, si tokea hiyo mshikisho.
Ile kwa ya mdogo wake, sile aliweka wazi akasema mdogo wake alikuwa anaoa, yeye alikuwa kama amemsindikiza mdogo wake, alikuwa anaoa mdogo wake. Hii mbona aliongea ile wazi.
Mimi sikusikia bwana.
Alikuwa mdogo wake anafunga ndoa na anafunga ndoa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.